Katika mkutano na jeshi la wanahewa, Brigedia Jenerali Pat Ryder, msemaji wa idara ya ulinzi wa Marekani, alithibitisha kwamba kombora la Kirusi la hypersonic lilidunguliwa juu ya anga ya mji mkuu Kyiv mnamo Mei 4 kwa kutumia mfumo wa Patriot uliopatikana hivi karibuni na jeshi la Ukraine. Kombora hilo lililodaiwa kutowezekana la Urusi lilizinduliwa wiki iliyopita katika shambulio kubwa la kombora la Urusi. Hapo awali, mifumo ya Patriot ilitumiwa dhidi ya makombora ya kawaida ya ballistic na uwezo wa kurusha makombora ya hypersonic ulikuwa wa kinadharia tu. Ijapokuwa wanajeshi wa Ukraine walipata mabaki ya kombora hilo, mamlaka zilichelewa kutoa maelezo hadi iliporipotiwa mahali pengine, kwani inaaminika kuwa kombora hilo haliwezi kuharibika. Baada ya hapo, habari ilithibitishwa na kamanda wa vikosi vya wanajeshi wa Ukraine. Ndipo tulipiga risasi isiyo na kifani. Hii ilitokea wakati wa shambulio la usiku wa Mei 4 katika anga ya mkoa wa Kyiv. Kombora la X-47 lilirushwa na MiG-31K kutoka eneo la Urusi, aliandika. Taarifa hii ya Jumanne iliungwa mkono na uthibitisho rasmi kutoka Pentagon.